Again, hey, what's up? It's your boy The Pluto. Manze, mimi nakwambia continue subscribing, kulike, comment na kushare to KAKAJAYONLINE TV.
Mtazamaji, ukicheki hapa niko na mtu mzima, the one and only Wololo. Ukimcheki huyu jamaa, yani ukimwangalia tayari unacheka. Kwa sababu gani? One of the funniest comedians right now living in the 254, au sio?
Thank you very much. Thank you.
Kutoka hapa mpaka yani nje ya Afrika, huyu jamaa
Nice.
True.
amerepresent, au sio? Sasa tunataka tumuulize maswali mawili matatu tujue, tupate kumfahamu vizuri, apate kutuambia bana milestone ambazo amepiga kama kijana.
Nice.
Ukiangalia hivi ni kijana mdogo tu kama mimi na wewe. Ila milestone alizopiga bana, sio kwenye comedy, sio kwenye corporate, yani ni jamaa ambaye amesonga songa. Tuambie tu ni kipi hasa ambacho vijana tunafaa tufanye, discipline gani ambayo ako nao mpaka akakuja akachukuliwa na watu wakali kama walionao mpaka sasa ambao wanafanya nao kazi, sio? Sasa vipi bro?
Niko poa, niko poa.
Uko fresh?
Kabisa.
Kwanza karibu sana, ukicheki yani heshima kubwa unaopewa na watu wa media ndo kama hii.
Asante sana. Nashukuru sana manze.
Ah, au sio?
Unafanya kazi poa sana. Kwani hamjatambua kwanza mrembo?
Sasa unajua lazima u introduce king before
When we introduce.
Eh?
introduce queen, au sio?
Eh.
Sasa huyu Sister Dundo nani?
Kuna mrembo hapa. Kuna mrembo hapa anaitwa Angel, eh?
Yeah.
Na ushaona.
Angel kweli.
Ni Angel kweli.
Eh? Si umeona? Kwani umesema ni Angel kweli. So niko naye hapa leo.
Eh.
Tumekamsupport Desagu. Alafu yeye pia anapiga pia media yake. So yeye pia ni mtu kama nyinyi tu ni wote. Mtu mnafanya pamoja.
Ah, nice one.
Yeye pia ako.
Si basi tulikuwa tunafikiria labda ni plus one wako vile umemleta nini?
PA hivi.
Anatembea na watu tofauti. Leo tumemwacha nitembee naye.
Eh.
Siku nyingine mwingine.
Kutembea tu bro, kutembea tu.
Inakubalika.
Kikazi tu.
Kukazi kikazi kutembea tu.
Oh.
Kitu ya kwanza bro, shukran jo, unapiga kazi safi.
Nashukuru sana man.
Mi kwanza mimi si ati nikujichocha, mimi nimesubscribe ile kitu.
Nashukuru sana man.
Wololo nilianza hivyo ile kitambo ile. So nilikuwa nataka waambie wasee ulianza kwanza lini?
Kitambo,
Juu wenyewe ile story ni refu.
Ni refu eh?
Eh.
WOLOLO TV ilianza 2018, but mimi mwenyewe ilianza kwa 2015.
2018. Ehe.
2015 ndo ilianza online. Ninafanya hivi.
Umepiga shughuli bro.
So nimepiga shughuli sasa miaka 6. But sasa WOLOLO TV official ilianza 2018.
Yenyewe ilijipa, nimeona hadi advert ile naangalia hivi naona naambianga wasee yenyewe ndio ile beta nipige ile.
Si uliona iki shukrani sana man.
Niliona na ilikubalika bro.
Hivyo hivyo tu.
Inafaa hivyo mtu wangu.
Nashukuru sana.
Bro, sasa hapo kwa kupata hiyo advert uliopata kwako ulichukuaje?
Ilikuwa milestone kubwa sana.
Mhm.
Ilikuwa tu ni Mungu maza. Yaani ilikuwa tu yani ilijichora tu. Kwa wale wajaona hiyo story ende mkaangalia kwa YouTube yangu.
Okay. Mm.
Kuna story yote nimepiga pale, story full venye nilipata.
Mm.
So kwanza nafaa kwanza kuambia wasee haikuwa ati juu ya WOLOLO TV, ilikuwa tu juu nilijituma.
Mm.
Niende audition venye watu wanaendaga tu audition.
Ulifika ile audition?
Nilifika audition pale tukapata kwa watu wengi, nikatoka nikakuja ingine tena.
Ehe. Ehe.
Mm.
Nikafanya ingine, nikafanya ingine, nikafanya ingine. So ilikuwa na many auditions. So by the time imekuja ikajipa,
Ilikuwa na auditions kadhaa. Eh.
Mm.
ilikuwa audition mingi. Lakini kama uko pale nje wewe ni creative, jitume tu.
Mhm.
Moral, moral.
Au sio? Tukicheki watu wengi sana ambao wanafanya content, wao wanakuja alafu wanaisha. Nini ambacho kimekufanya miaka 6 mpaka umestay kwenye game?
Okay. Hiyo ndio ni ukweli by the way. Mwongea ukweli, watu wengi wanaingia wanatoka.
Mm.
I guess tu mimi sikuwa na others. Naambianga watu na friend jokes. Mimi sikuwa na others. Job yangu ya kwanza nilikuwa napata 1500 per month. So nikuja kwa content ni sikuwa na otherwise. Ndio kulikuwa na kitu naweza fanya vizuri.
We.
Mm.
Naifanya bila pressure.
Mm.
Ideas na come, Mungu ananibariki hivyo.
Mm.
So mimi nikakimbia tu nayo.
Mm.
So ikifika mahali nikaona ni nyuma ni mbali sana compared to mahali naenda.
Mm.
So nikasema sasa siwezi rudi tena nyuma mahali nimetoka.
Hawezi rudi. Alafu kitu kingine uko open kufanya na wasanii wengine. Msee akikuja hapa na kuapproach ile introduction pia ina matter.
Niko open kufanya na
Unajua kuna vile mtu atakuja kwambia, "Hey, ni aje Wololo, oya, tunaweza fanya kitu nawe kesho." Mtu kama huyo unaweza mwambiaje juu kuna watu wengi wamepotea hiyo design. Unajua pia mimi husemanga introduction hiyo matters a lot, unaona?
Kweli kweli.
Kuna mtu ata approach huyu mrembo, "Hey, ni aje Angel, wewe ni best yangu, tupige kitu naye."
Tupige kitu.
So unaweza ambiaje wasanii? Juu wasanii wengine wanasemanga, "Oh, kuna watu wanaringa wasanii nini nini, nilimu approach tupige naye kitu akaringa." So unaweza semaje, uambiaje ni nini inatakikana ku approach msee juu introduction ina matter.
Kweli, basically ni different eh. Kwa mtu kama mimi sasa tukiuliza hata venye nilianza kufanya kazi na Angel hapa, ilikuwa tu ile vibe kwanza.
Aha.
Ilikuwa kwanza marafiki kwanza, unaona?
Vibe. True.
Mhm.
So ukienda ku approach mtu kwanza, have it in mind that kwanza urafiki ni muhimu kwanza.
Ni ukweli, ni
Unaona?
Yeah.
ukweli, ni ukweli.
Alafu kuja kwa kufanya collaboration na mtu, wataka kujiuliza huyu msee atabenefit aje?
Aha.
Sawa, wewe utapata unataka msee ufanye video na yeye, yes, sawa. Lakini yeye ata benefit aje?
Mm.
So kaa yeye ana pia kitu ya kubenefit, haita make sense, unaona?
Mm.
So watu wengi wanaku approach, wanakuambia nini, wanataka kufanya kazi na wewe.
Mm.
Alafu nawaambia mimi kama mtu kama mimi ni very simple. Mimi nitakwambia nitumie kazi yako kwanza ni tumefanya wewe mwenyewe.
Mm.
Juu sio wenyewe tulianza na simu, si ati ni tulianza na simu kitambo.
Eh.
Na ilikuwa low quality, ilikuwa low quality.
Nimeziona mimi zile vitu zako, nimefuatilia.
So lakini haikutuhinda.
Eh.
Haikutuhinda, unacheki. So kuja uniambia ati sana ngoja nipate na wewe ndio nianze kufanya.
Aha. Mambo mingi, mambo mingi.
Already hapo ni anono. So ukitaka ku approach msee ni poa pia ukuwe mjanja.
Aha.
Ujifanyie kwanza mtu aone ile effort yako.
Aha.
So unaweza kuwa wewe ni mfani already, naturally wewe ni mfani. Mtu anaona anasema, haya by the way msee nishaona venye anaweza work hivi.
Wengine umefanya fine vile umekuja event kama hii ya Desagu. So one word to Desagu unaweza mwambiaje?
Sababu manze endelea kupush on manze hivyo hivyo.
Mm.
Also online manze si ndio the next big thing, unajua?
Pia tunataka utuite shughuli yako.
Tuendelee kupush hivyo. Ina come very soon.
Inakuja. Event kama hii tu.
Tuna celebrate moto sana.
Tuna celebrate miaka
Alafu unapika pika nini hivi sai?
Mtakuja. Sasa tunapika sasa kuna mavideo mingi sana zinakam.
Mm. Mm.
Tunapanga pia project mingi sana na warembo.
Mm.
Zinakam. Mtaziona tu.
Sa bro, umeongelea kuhusu warembo, si ndio?
Na watu wa sorry.
Na zile content zako waga unatumia wasichana sana.
Ehe.
Najua maybe once kuna zile threat umeipata. Bwana unashika bibi wangu nini vitu kama hivyo umepatana nazo ama ni watu washaamua tu hivyo nitafanya
Unajapatana na controversy hivi.
Shepa tuna ile kuna ile situation yenye una shoot na dem alafu dem anakwambia boyfriend yake hapendi unashika.
hii kazi. Mm. Ndio.
Ziko lakini challenges tu.
Eh. Eh.
Anyway, challenge tu unapata kwa industry.
Mhm.
Labda umefanya video na mtu hajategemea iende vile inaenda, alafu ikuje i blow up.
Ndio. Yeah.
Mi kuna content inanibambanga kwako, ile ulichange sauti.
Inakuwa tena ni issue.
Yaani mtu alikuwa afikiria ni kibezi hizi. Wewe ukiongea na maboys uko na soprano, lakini kwa simu ile bass.
Ah, uliona hiyo, uliona hiyo.
Ile kitu ulifikiriaje bro?
Hiyo ni very true. Most of our content inakuanga tu relatable. Inakuanga kitu kwa ground kabisa. So vitu kama mabocha tunapitia. Kama sasa mimi binafsi vile napitia na pia mtu mabeshi zangu anapitia.
Mm. Mm.
Ile kitu ilikama.
So inaanza tu kwa relatability. Wewe pia unajua kama boy siko na sauti tofauti tukiongelesha dem.
Mm.
Angel, unasikia story?
Unanyenyekea.
Siko na sauti tofauti. So ukiongelesha boy mara ya kwanza atakupatia base nyingine ya maana sana. Alafu kuja kwa ground
Eh. Mm.
Ka soprano ni ya bouncer.
utapata soprano nyingine ushangae. So
Sasa na zile content ambazo wafanya na watoto wa kike, labda mtoto wako wa kike huwa hasikii wivu ama ako tu sawa amekubali ni kazi,
Tuko kazi.
Mhm.
Tuko kazi. Yaani at the end of the day ni historia, sorry, sorry, sorry.
Mhm. Mm.
At the end of the day ni historia ya pesa.
Ni kweli.
Ndio.
So nisipofanya content hata kula. Na
Ndio.
Atakula.
ataniacha tu bado juu sitakuwa na pesa sasa ama.
Atakuacha. Atakuacha.
Yeah, true.
So ni tu decision aliamua nikasema anyway, kama utaweza kuseparate job na mi venye niko kibinafsi ni itakuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Mm.
Lakini unaelewa, so kuwa na warembo wengi hivi ni ngumu sana pia kuwa na mtu.
Mm.
Unaelewa?
Na mrembo wetu tunaweza kupataje social media?
Yeah.
Tumeambia unapiga vitu zako, unajua pia lazima tupromote watu hapa.
Jiongelelee.
Eh.
So of course mi naitwa Angel Wanjiku.
Mm.
Network yangu inaitwa O Network. It's a channel kama yenyu.
Mhm.
I'm doing AW Network.
Hebu spell.
Okay.
That's where you find me. I do entertainment things, commentary, what's trending, what's new. So whatever you guys mnafanya saizi, that's what I also
Mm.
Ndio uko hapo.
do. So tuko tu pamoja hapa sisi wote.
Mm. Yeah.
Tunasapotiana si wote.
Kabisa. Yeah.
Mm.
Kabisa.
au sio? Sasa wale unataka nikuulize swali, kuna ile ambalo kuna kitu ambacho kimefanyika sasa hivi, kuna watu ambao wanapata hela vizuri sana kwenye media nini nini, alafu unakuta wanazisquander, wanazitumia vibaya vibaya.
Niulize.
Wewe unaweza elezea vipi? Maanake wewe ni kijana kama wale wengi, maanake wengi wenye wanaingia katika online sasa hivi ni vijana. Wewe unaweza waelezea vipi, unaweza waambia nini yani kuhusikana na matumizi ya pesa? Maanake ukicheki wewe ni mtu ambaye umejiweka fresh tangu kitambo, umekuwa mpaka umesema hutaki kurudi nyuma, meaning kuna kitu unatengeneza na unataka kwenda mahali.
Yeah. Yeah.
Utazungumzia vipi hawa vijana?
Ukianza kuingia kwa mtandao pia, kaa uko pale nje pia ni poa nikwambie tu haita last forever. Ile pesa unapata haita last forever. Sasa kama ni mjanja, invest. Weka mahali, invest. Sasa mtu kama mimi sana angalia mahali naweza ka invest pesa.
Mm.
Cause ni muhimu ukijua utakaa kwa industry forever, lazima kuna watu wa young wanakam. So uko tuna hiyo at least back in your mind, unajua tu kuna mtu mwenye atakuja ako replace.
Mm. Mm.
Sio pesa unakula sahi yenye hizi makampani zinakupatia sahi, kuna next time watapatia mtu mwingine.
Mm.
Sasa uko pale nje wewe ni content creator umeshaanza kupata pesa, tafadhali tafuta mahali ya kuinvest.
Mm.
Nataka pia huko mbele tuko tunauza swali tofauti. Tunauza wewe ulimekaje, ulikuwaje bilionea na
Mm.
Story iko.
hiyo pesa ya content. Kuna story. Sikuwa sasa oh, pesa yako ulipeleka wapi?
Mm.
Iko hiyo pesa ulipata, uliinvest aje aje. Yeah.
Mm.
Sio.
Muhimu.
Nashukuru sana.
Shukran sana bro, wakati
Shukran jo.
Nashukuru sana manze.
Shukran kwa
mwema pia na
Hivyo hivyo.
time yako bro.
au.